Inahusisha ujenzi wa gati mpya ambalo litaweza kubeba au kuaccommodate meli zenye tani 5,000 mbili kwa wakati mmoja. Pia kuna ujenzi wa barabara ambayo inaunganisha kati ya barabara kuu na bandari yetu. Lakini pia kuna ujenzi wa ofisi, kwa sababu kwa sasa tunategemea makao makuu ya bandari za Ziwa Nyasa yawe hapa.
Yani
Kwa kuna ujenzi wa ofisi, kuna ujenzi wa ghala za kutunzia mizigo, kuna ujenzi wa karakana, kuna ujenzi wa jengo la abiria na miundombinu yote ambayo inahusika na bandari.
kazungumza kwenye kamera.
Mradi wetu utagharimiwa hadi kuisha, utagharimia bilioni 75 kwa upande wa mkandarasi na bilioni 5 kwa upande wa usimamizi. Kwa hiyo tuna bilioni kama 80. Tunategemea mradi wetu baada ya miaka 2 uwe umesha.